Kutoka 8:26, maandiko yanasema, Musa akasema, haitupasi kufanya hivyo, kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu.
26. Hapo hawajatoka Misri. Hizi ni kesi za jangwani zilizotangulia hapo, ni za jangwani huko njiani, si ndio hivyo? Ila hapa bado wako wapi?
Misri.
Misri ndio wanajiandaa kuondoka. Sikiliza sasa.
Anasema Musa akasema, haitupasi kufanya hivyo, kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu na hayo machukizo ya Wamisri.
Musa akasema haitupasi kufanya hivyo. Hey.
Je, tutachinja sadaka ya hayo machukizo ya Wamisri mbele ya macho yao, wasitupige kwa mawe?
Je. Hey. Hey, kumbe waliokuwa na utaratibu wa kanuni hiyo kabla hata wajavuka bahari, hiyo kanuni ya kupiga watu kwa mawe ilikuwa inaishi wapi? Misri. Sasa ni ya nani? Ndio maana Yesu hakuingia hapo. Musa alituamuru kunini? Asiye na dhambi awe wa kwa Yesu akapiga break kabisa. Kwanza alikuwa anasema kaniingiza kwenye msije mkaniingiza kwenye shida zenu, shida za mababa. Mimi siko huko. Hiyo kanuni kwangu ni ngeni. Unamuelewa Yesu sasa? Mmesikia watu wa kale walivyowaambia, mmemuelewa sasa hapo. Lakini mimi nawafanyaje? Nawaambia Yesu unajipinga. Yesu alikuwa anaona mbali hizo walikozitoa sio. Mungu wetu atusaidie sana. Haya, hiyo kanuni unaiona kwa mara ya kwanza ina reflect wapi? Misri, na iko kwa Wamisri. Sasa majamaa wametoka huko wamefika jangwani, nako wakikosewa na wenzao wanaenda kwenye kanuni za wapi? Kudraw Misri, kwenye hazina ya Misri, ndio waanze kufanyaje? Nyie amri zangu hamjaelewa. Hiyo sio wanaelewa. Suruba, suruba, suruba. Mungu akawapatia matengenezo ya afya, wasile nyama ili waje wazielewe amri kuu. Ndio lengo. Walikubali. Na nakwambia yeyote atakayeendelea kula nyama hataelewa tabia ya Mungu haitaingia. Ndio maana matukio yanasema watajitenga na nani? Na watu wa Mungu. Hata uzito mwingi ambao kwa makanisani mambo mengi hatuelewi yako wazi. Nyama zimefanyaje? Zimekamatilia uelewa. Nyama inazuia uelewa. Na ujue unapokula nyama kwenye hali ya kujifunza tabia ya Mungu, nyama unapochinja mnyama ni kitendo cha nani hapo? Unamwakilisha. Si ndio hivyo? Nyama sio mpango wa Mungu asili. Kwa hiyo unaingiza tabia ya nani mwilini, unakomaza tabia ya nani? Ya kinyama. Si maandiko yanasema? Kwa unakomaza tabia ya shetani, wakati huo huo una bidii ya kujifunza tabia ya Mungu. Hivi tunahubiri hatujawa bado na tabia ya Mungu. Inatakiwa ingie kwenye nyama zetu itulainishe tabia ya Mungu. Sasa kama nitaendelea kuwa naingiza najifunza tabia ya Mungu, huku naingiza tena tabia za kinyama za shetani, na kula nyama, naingiza hivyo, itaumbika. Sasa tunafikiri Mungu anatuagiza vitu gani? Ni science simple sana. Unajidhulumu upendo wa Mungu wewe mwenyewe. Tutamlaumu nani watu wa Mungu? Tutamlaumu nani? Mungu ameandaa mazingira yote ya kutuokoa. Sisi nyama zimekuwa tamu kutafuna viumbe wenzetu kwenye meno. Hiyo ndio raha mezani, wewe na watoto wako mmeweka hapo. Baharini samaki yule anaomboleza, ameacha ndugu zake wanalia. Wewe mezani huko ndio siku ya sherehe umeweka hapo. Hiyo inalenga tabia ya Mungu, kuna upendo hapo. Ha? Siku ya sikukuu swala simba anaenda kwenye ulimwengu wa binadamu kwa mfano, anafika anamkamata mwanadamu mmoja anapeleka kwa watoto wake siku ya sikukuu kule porini kwake. Watoto wakiona hapo watafanyaje wa simba? Baba, si ndio hivyo?
Huku kwa binadamu, huku alikotolewa huyo mtu, ndugu zake wanafanyaje watoto wake? Si ndio? Unapokula wewe samaki, umemwacha kule baharini, ameacha watoto wake. Wewe unachikelea hapo na watoto wake, watoto wa samaki huyo kule baharini wanafanyaje? Una tofauti gani wewe na simba? Sasa utaingia kumtetea Mungu simba mahakamani, utakenua meno mpaka umalizane na jaji. Eti wakikusukumiza tu kidogo utakuwa mpole na mnyenyekevu kama Yesu. Simba unaweza kumsukasuka akakubali, ukamvisha taji ya miiba simba atakuangalia kama hujachomoa jambia. Yesu anataka atuponye na hiyo, atutengeneze tukarabati.
Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni.
Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni.
Mkutano wote wakawaambia,
Mkutano wote wakawaambia,
ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri,
Ingekuwa heri kama tungekufa katika nchi ya nani?
Ya Misri au na
Ya Misri. Maana yake, subiri kwanza. Misri pale nani alikuwa anatawala?
Shetani,
Maana yake hao wanaomba wafie mikononi mwa nani?
mashetani, mashetani.
Mwa shetani. Utawanyima. Watu wameomba ombi hilo na wanasisitiza kwa ombi hilo, wanakushitaki mambo mengi kwa ombi hilo. Unawasi, unaonyesha miujiza wakubali, wanakulazimisha kwa ombi hilo, utawanyima. Utakuwa Mungu wa haki wewe, Mungu mwenye uhuru. Ukiwanyima utakuwa Mungu mwenye uhuru. Mungu akasema, kama mapenzi yangu imekuwa ni magumu, basi mapenzi yenu wacha yafanyaje? Yatimizwe. Waliingia Kanaani wangapi? Watu wazima waliotoka nani? Waliokuwa na ufahamu wa kukomaa akili waliingia wangapi? Ogopa sana kutamka sentensi ambazo zinaweza zikuroki kwenye mazingira ambayo utakuwa kwenye hatari ya kupoteza uzima wa nini? Hatari waliokuwa wamejitengenezea. Mungu ana heshima ya kiwango cha juu, tabia yake. Ana nidhamu isiyoweza kuelezeka kwa mwanadamu. Anaheshimu kauli ya mtu ukiongea. Mungu hatumii nguvu. Mungu ni mwenye uhuru. Aombaye afanyaje? Aombaye anafanyaje? Anapewa. Abishaye anafanyaje? Anafunguliwa. Hiyo kanuni hiyo inatumika, ndiyo tabia ya Mungu. Ukiomba mabaya ukiyataka, Mungu atakuruhusu uende ukayatafute yakupate. Tukiachana na tukio la Misri tuliotoka kuangalia, tukiachana na tukio la gharika pamoja na Sodoma na Gomora, somo lililo mbele yetu lina kichwa kinachosema ni nani aliyeleta sheria ya kifo katika Israeli? Popote ambapo tunamsoma Mungu katika Biblia, hasa katika maisha yake na wana wa Israeli, ndipo ambapo tunapata ushuhuda mwingi sana wa Mungu akifanya mauaji ama akiwatuma watu kwenda kufanya mauaji. Anatoa sheria ya kuruhusu watu kuua katika nini? Taifa lile la Israeli. Naomba mtu atusaidie kusoma Yeremia 4:22.
Yeremia 4:22.
Yeremia 4:22.
Maandiko yanasema,
Ndiyo.
anasema kwa maana watu wangu ni wapumbavu,
Kwa maana watu wangu ni nini?
Ni wapumbavu, hawanijui, Ni watoto waliopungukiwa na akili.
Ni wapumbavu, hawanijui. Haya, akili tulisema inapatikana wapi?
Katika sheria.
Kwa hiyo wamepungukiwa na nini hao sasa?
Na sheria.
Haya, kama wameondoka kwenye sheria ya Mungu, wana sheria ya nani hapo?
Shetani.
Huwezi kuishi katikati. Hiyo point tusipoielewa Biblia itatusumbua sana. Na hata maisha yetu hatutaweza kujijua tunafanya kazi upande gani. Hakuna maisha ya mtu anayeishi wapi? Katikati.
4:22.
Hata suruali uliovaa kama ukuongozwa na shetani kuinunua, uliongozwa na nani? Na Mungu. Hata kunyoa unakonyoa, kama uongozwi na shetani, unaongozwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Hakuna maisha wala kitendo kiko katikati. Kwa maana watu wa Mungu ni nini? Sisi hapa tunasema ni watu wa nani? Kwa hiyo tumeona jinsi ambavyo tumepungukiwa na nini?
Na akili.
Na sheria ya Mungu pia tumefanyaje? Maana tunaweka doa kwenye sheria ya Mungu. Mungu nifanyaje? Ni muuaji. Tuendelee.
Anasema wala hawana ufahamu,
Wala hawana ufahamu.
Ni wenye akili katika kutenda mabaya,
Tuna akili katika kutenda mabaya,
bali katika kutenda mema hawana maarifa.
Katika kutenda mema hatuna maarifa. Kwa sababu hiyo ndipo Yesu akazungumza katika Yohana 17:13. 17:3.
17:3.
Ndiyo.
Anasema na uzima wa milele ndiyo huu,
Na uzima wa milele ndiyo huo,
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli,
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli,
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na Yesu Kristo aliyemtuma. Maana Mungu amesema hatumjui. Sasa mwana akasema sasa wafanyaje?
Wakujue.
Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Watu wa Mungu wamepungukiwa na maarifa, wamepungukiwa na akili, hatumjui Mungu. Pambano Kuu, ukurasa ule wa 408.
408.
Naomba usome ile aya pale tulipoanzia katika akili za watu wengi.
Naam.
Ndiyo.
Nasema ukurasa wa 408 ni sura ya 29 Aya ya kwanza hapo.
Aya ya kwanza.
Anasema katika akili za watu wengi chanzo cha dhambi na sababu ya kudumu kuwepo kwake ni kiini cha mfadhaiko mkuu.
Katika akili za watu wengi chanzo cha dhambi, dhambi ilitokea tokeaje? Ni kiini cha mfadhaiko Kumbuka ni kwa sababu wamepungukiwa na sheria ya nani?
mkuu. Sheria ya Mungu.
Kama wangejua sheria ya Mungu, uhitaji darasa kufundisha hiyo. Maana dhambi ni uasi wa nini?
Wa sheria.
Kuasi maana yake ni kufanyaje?
Kutenda dhambi.
Si ni kupindua? Yaani ulikuwa na kikombe kimekaa hivi, ukafunika hivi. Umeasi kanuni. Ulikuwa na daraja unatembea juu ya daraja, ukaruka juu ya daraja ukaanguka kule. Unatafuta chanzo cha hayo maumivu. Hiyo nayo inakuwa ni siri. Ni kwa sababu hatujui umuhimu wa sheria ya Mungu wala msingi wa utawala wa nani? Wa Mungu hatujui. Ndio maana tukajifunza lile somo, utawala wa Mungu na sheria ya nini? Ya kifo. Na leo tunasoma hapa ni nani aliyeleta sheria ya mauaji, sheria ya kifo katika Israeli? Ya Yesu anapokuja na ikataa. Sasa tulianza ile somo la kwanza kabisa, kwa nini Yesu mambo mengi ambayo walipewa wana wa Israeli Yesu anapokuja na yakataa? Na yeye Yesu abadiliki, kama ndio yeye alitoa na yeye Baba kama ndiye alitoa, yeye na mwanae wanasema hawana kigeugeu.
Kigeugeu.
Aya, endelea mtumishi.
Anaendelea kusema Waona kazi ya uovu
Wanaona kazi ya uovu
pamoja na matokeo yake ya kusikitisha,
pamoja na matokeo yake ya kusikitisha. Wanaona pale Hamas wanapigana pale Israeli, Israeli wanajitukuza, wanasema wanamuomba Mungu. Wanaona watu wengine na dini zao wananyanyua mapanga, wanaenda kuua wenzao, wanasema wanampigania Mungu. Watu wanachanganyikiwa, Mungu huyu yukoje? Ni namna gani? Mbona dhambi zinafanyika kwa jina lake? Unaelewa? Wanashindwa kabisa kuelewa.
na huzuni ya kutisha, na wanajiuliza kwa nini haya yote yaendelee kuwepo chini ya Mungu mwenye hekima yote, mwenye uwezo wote na upendo wote.
Na huzuni ya kutisha. Ndio. Wanajiuliza yani inakuwaje hapo?
Hapa kuna siri ambayo wanaitafuta kuijua bila kupata ufumbuzi.
Ndio.
Na katika kutokuwa na uhakika kwao na mashaka, wanapofushwa wasizione kweli zilizofunuliwa wazi kwenye neno la Mungu na ambazo ni muhimu kwa wokovu.
Kumbe kuna kweli zilizofunuliwa wazi kwenye neno la Mungu ambazo zingewasaidia kwenye neno la nani?
Neno la Mungu.
La Mungu, kuelewa majibu hayo ya maswali. Lakini falsafa na teolojia zimeingilia kufasiri neno la nani? La Mungu, badala ya kutumia sheria na maisha ya nani?
Neno la Mungu.
Ya Kristo kufasiri Biblia.
Maisha yetu. Anasema kuna wale ambao katika maswali yao
Kuna wale ambao katika maswali yao
kuhusiana na kudumu kuwepo kwa dhambi wanatafuta kuchunguza kile ambacho Mungu kamwe hakukifunua.
ndio
Kwa hiyo hawapati suluhisho la matatizo yao, na hao kwa vile wanachochewa na sirika ya mashaka na kupata na hupata malaumu yasiyo na msingi juu ya jambo hili na kuyafanya kama uzuru wa kuyakataa maneno ya maandiko matakatifu.
Tusonge mbele.
Hata hivyo, wengine wanashindwa kupata ufahamu unaofaa wa tatizo kuu la uovu kutokana na ukweli kwamba mapokeo na tafasiri potofu vimetia giza.
Hata hivyo Mapokeo na tafsiri potofu, huo ndio ukweli. Kinachotuhangaisha leo, dhana tulionayo ya uelewa leo ni nini? Tunachoelewa leo, vile tunavyomuelewa Mungu, tunamuelewa kwa lugha gani? Kwa maarifa ya mapokeo na tafsiri potofu tulizo nazo leo ni tafsiri potofu.
Potofu.
Sasa tafsiri hizo potofu na hayo mapokeo ambayo yamepitia kwenye vyuo vya teolojia yameleta nini? Endelea hapo.
Yameleta, anasema vimetia giza
Vimetia giza. Hilo giza limewekwa wapi? Kwenye kuta za nyumba zetu. Wapi limetiwa?
katika akili.
Kwenye fahamu zetu. Kwa hiyo shetani tangu Edeni ameendelea na mashambulizi ya kusababisha kwamba hatuuelewi Mungu tu. Ameendelea kutushindilia leo kwa teolojia na mapokeo potofu.
Anasema kuzuia na kuvuruga fundisho la Biblia kuhusu tabia ya Mungu, msingi wa serikali.
Lengo ni nini? Kuzuia na kuvuruga.
Naam. Na kuvuruga fundisho la Biblia
Kumbe Biblia inalo fundisho juu ya nini?
kuhusu tabia ya Mungu, msingi wa serikali yake,
Kuhusu tabia ya Mungu. Ni nini ambacho ni msingi wa serikali ya Mungu? Anatawala Mungu kwa kutumia nini?
sheria yake ambayo ni tabia yake, kanuni zake na anasema za kushughulikia dhambi,
Sheria yake ambayo ni tabia yake, kanuni zake za kushughulikia dhambi. Kwa mfano tulizoona alitumia nini kushughulikia dhambi mbinguni?
kweli na haki, kweli na haki.
Haki na kweli, si ndio hiyo?
Naam.
Hiyo nayo wamevuruga, teolojia imevuruga.
Paragrafu inayofuata, haiwezekani kueleza chanzo cha dhambi
Haiwezekani kueleza chanzo cha dhambi,
ili utoe sababu ya kudumu kuwepo kwake.
yaani kwa sababu upate chanzo cha dhambi alafu uanze kutoa sababu kwamba hii dhambi unajua imetokea kwa sababu hii, sasa ndio maana hii dhambi inabidi iendelee kwa sababu sababu yake ilikuwa ni hii ndio ilisababisha. Kwa hiyo dhambi inabidi iwepo tu, ni sawa.
Lakini anasema lakini inatosha kufahamu yote mawili,
Inatosha kufahamu yote mawili,
chanzo na hatima ya tabia ya dhambi.
Chanzo na hatima ya tabia ya dhambi. Tabia ya dhambi tumesema inafanyaje? Tabia ya dhambi Mshahara wa dhambi ni nini?
Ni mauti. Ni mauti.
Dhambi inawazawadia watu kifo. Tabia ya dhambi, dhambi inazawadia watu nini?
Kifo. Nasema ili kudhihirisha wazi kabisa haki ya wema wa Mungu katika juhudi zake zote za kushughulikia dhambi. Hakuna jambo linalofundishwa
Hakuna jambo linalofundishwa
kwa uwazi kabisa katika maandiko
kwa uwazi kabisa katika maandiko, kwa uwazi kabisa. Sidney, unaelewa? Kwa uwazi kabisa. Hakuna jambo linalofundishwa kwa uwazi kabisa katika maandiko
kuliko lile linaloeleza kwamba
kuliko lile linaloeleza kwamba
anasema Mungu hakuhusika kwa namna yoyote
Mungu hakuhusika kwa namna yoyote na kutokea kwa dhambi.
ya kutokea kwa dhambi.
Sasa kama Mungu hahusiki na kutokea kwa dhambi, wewe utaanza kufukunyua maarifa ya dhambi kwa Mungu wakati Mungu hahusiki kwa namna yoyote. Dhambi ni ubunifu wa shetani. Hivi wewe umepewa maji ya kunywa kwenye kikombe, nikakupatia nikaweka hapo, mimi nikaondoka, wewe ukageuza kikombe ukamwaga maji, mimi hapo nahusika? Mimi ndio nimekupa wazo au unaanza kunilaumu hivi, wewe ndio nililetea maji. Sasa maji si nimekupa ili kiu uwe mzima, mimi nimekuletea ili umwage, eh? Haya, tuendelee.
Anaendelea kusema anasema hakuna jambo linalofundishwa kwa uwazi kabisa katika maandiko kuliko lile linaloelezea kwamba Mungu hakuhusika kwa namna yoyote na kutokea kwa dhambi.
Mungu hakuhusika kwa namna yoyote na kutokea kwa dhambi.
Naam, kwamba hakukuwepo na uhuru wa kujiondoa kwenye neema ya Mungu, hakukuwepo na kasoro ndani ya serikali takatifu ambayo ilitoa fursa ya kuinuka kwa uasi.
Kulikuwa hakuna mapungufu ya aina yoyote katika serikali ya Mungu kwamba huenda ndio alisababisha Lusifa akaasi. Kulikuwa hakuna uhuru, hakuna fursa yoyote ya kuleta dhambi kufanyaje, kuchomoza, kutokea, haikuwepo.
Kutokea
Kila kitu ilikuwa ni chema sana, na Lusifa alikuwa ameumbwa akiwa ni mtakatifu mkamilifu.
sana. Naam.
Si maandiko yanasema hivyo? Ulikuwa mkamilifu tangu siku zile ulivyoumbwa. Kuna kiwango kingapi cha uovu katika ukamilifu? Kuna madoa mangapi kwenye ukamilifu?
Hakuna doa.
Hakuna doa.
Naam.
Yaani mpaka Mungu naye anashangaa amekuwaje Lusifa mpaka ana nani? Hakuna sababu yoyote.
Anasema dhambi ni mvamizi
Dhambi ni mvamizi
ambaye uwepo wake
hakuna Hakuna sababu inayoweza kutolewa.
sababu inayoweza kutolewa.
Naweza kuishi hapo. Warumi 13:10.
Warumi 13:10.
Somo letu ni nani aliyeleta sheria ya kifo katika Israeli? Mungu anaona, anasema watu wake hawamjui, wamepungukiwa na akili, ni wapumbavu. Na tunaona ni nini? Kwa sababu wamepungukiwa na sheria ya Mungu. Tunaona Yesu anasema wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Tunaona kumjua Mungu tulikoona ambako Yesu anatangaza si katika umbo, si katika umbo, si kumjua kimwili, ni katika tabia. Na tabia hiyo ndo ambayo leo mpaka leo tangu Edeni imebadilishwa na mapokeo yanaendelea kuitia giza mpaka hivi leo. Mimi na wewe tulicho nacho kwa mujibu wa roho ya unabii ni ushirikina wa shetani.
Na tunasoma hayo maandiko ambayo ya ushahidi wote huko humo juu ya tabia ya Mungu. Hatujui msingi wa serikali ya Mungu, hatujui kanuni za Mungu za kushughulikia dhambi. Yeyote anayejidai kuhubiri kwa ujasiri na kusoma mafungu marefu anathibitisha tu Mungu ni muuaji, kinyume na amri ngapi? 10. Tuna akili zaidi ya hiyo? Ndio anasema watu wangu wana akili katika kutenda nini? Tunaongeza dhambi juu ya nini? Tunaongeza dhambi juu ya dhambi. Festo, tumeshaondoka sisi, tunaenda huko. Tuna muda mrefu wa kwenda. Luka 6:45. Tumesoma hiyo ngapi?
Hatujasoma.
Warumi 13:10.
Warumi 13:10 anasema, pendo halimfanyii jirani neno baya.
Pendo halimfanyii jirani neno Na Yesu anasema wapendeni
baya. adui zenu,
adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Hiyo ni kanuni sasa ya Yesu. Mpende jirani yako kama nafsi
yako.
Na jirani yako haimaanishi tu yule unakaa naye, yoyote aliye karibu yako. Wewe unasafiri kwenye basi, huyo ni nani?
Jirani.
Jirani yako.
Naam.
Akija mbwa karibu na wewe kwenye miguu yako, huyo ni nani?
Jirani.
Ni jirani yako. Sasa pendo halimfanyii jirani
ubaya, neno baya.
Uh-huh.
Basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Ili sheria ya Mungu iwe kamilifu, iwe imetimia, mpaka kuwe na nini? Na upendo. Ukisoma ile Wakorinto, pasipo upendo nimekuwa upatu uliao, si ndio hivyo? Upendo huvumilia yote, upendo haujivuni, upendo hauhesabu mabaya, upendo ameorodhesha pale. Hayo yote ni tabia ya sheria ya nani? Ya Mungu. Pendo halifanyii mtu mabaya. Kwa hiyo sheria ya Mungu haiwezi kumwadhibu mtu, haiwezi kumletea mtu mabaya, kwa sababu tabia ya Mungu, sheria ya Mungu ni ya nini? Ni ya upendo, na ndiyo msingi wa serikali ya Mungu. Hata sioni sababu ya maswali mengi tunayoulizana. Mtu yani, hivi kweli sisi tumewahi kuwa Waadventista wa Sabato ambao tunahubiri sheria? Unaelewa tujui nini? Hiyo sheria yenyewe tuijui. Ni vigumu kumtetea Mungu wewe kama mwanasheria, advocate wa Mungu, wakili wa Mungu duniani, alafu wakili huyo sheria inayoongoza kwenye mahakama hiyo hujui, utamtetea? Hakuna mtu ataingia kwenye kilio kikuu kama hajui kumtetea Mungu kutoka kwenye tuhuma zilizo duniani. Maana sisi ni wanasheria wa Mungu ambao tumewekwa hapa duniani kumtoa Mungu katika tuhuma anazotumiwa na shetani. Hao hao sisi tuko upande wa shetani kumtuhumu nani? Mungu atakutuma mahakamani. Kwa hiyo kwenye kilio kikuu, ujumbe wa malaika 18 wa Ufunuo 18, hataenda mtu kupokea nuru hiyo, hataingia kwenye kilio kikuu kama hana tabia ya Mungu. Hayupo atakayeingia. Kwa sababu ujumbe wa Ufunuo 18 ni ujumbe ambao unakwenda kuinua sheria ya Mungu juu, ukitangaza mcheni Mungu na kumtukuza kwa nguvu na nuru ambayo haijawahi kutokea katika dunia hii, ikimuondoa Mungu katika tuhuma zote, na hatimaye zitahitimishwa lilo pambano na amri kuu kuonekana, amri 10 kuonekana mbinguni. Wanadhambi wote watathibitishiwa kile walichohubiriwa na wana marejeo hawa ni cha hakika na wameasi sheria ya Mungu. Lazima Mungu ajipatie watu wa kwenda mahakamani kusimama mbele kuhojiwa juu ya mustakabali wa imani yao, waweze kusimama na kumtetea Mungu kwenye Biblia kwa kanuni zilizofunuliwa wazi ndani ya Biblia. Mungu atakutuma kumtoa kizimbani na wewe mwenyewe unamshtaki. Watakuwa wametupwa nje wote ambao hawajaishi ujumbe wa malaika watatu. Na ndio maana hesabu ya wale ambao ni 144,000 ni wale ambao wameupokea ujumbe wa malaika watatu na kuuishi. Kasome hiyo dondoo vizuri. Ndio watakuwemo kwenye hesabu hiyo, hata kuwemo mtu mwingine yeyote.
Sasa Mungu yuko kuandaa watu, na muda wenyewe tulio nao, naona unabii, muda umefanyaje?
Umeisha.
Umeisha. Mathayo 5:45.
Mathayo
5:45. Pendo ndilo utimilifu wa sheria. Kwa sheria ya Mungu inatimia, utimilifu wake ni katika upendo. Kama hakuna upendo kwa jirani, kwa viumbe vya Mungu, hakuna sheria ya nani hapo? Ya Mungu. Na pendo halimfanyii jirani jambo baya.
Mathayo 5:45.
Ndio maana Yesu katika maisha yake hakumfanyia jirani yeyote jambo baya.
Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni.
Hey.
Maana yeye huangazia jua lake waovu kwa waovu na wema.
Mungu upendo wake anaoutoa hajalishi huyu ni muovu, huyu ni nani? Ni mwema.
Mwema.
Wote anawalinda wote, anawapa mvua wote, anawapa pumzi wote. Upendo wa shetani, mpende jirani yako, mchukie adui
Adui yako.
Kwa nini unafikiri wavuta sigara wapendanage? Walevi wapendani?
Wanapendana.
Ila ukimwambia hivi acha kulewa atakupenda?
Hapana.
Umeshakuwa adui. Hiyo ni kanuni sasa iliyo kwa shetani. Kwa hata mashetani kwa mashetani yanapendana, ila yanachozidiwa na Mungu yenyewe hayawapendi maadui. Kwa hata mimi na wewe tukiwapenda wale wanaotupenda sisi tu, hatuna jambo la ziada, hatujayazidi mashetani, tumefanya kazi ile ile. Haya.
Naendelea. Anasema huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki.
Huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki.
Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani?
Mkiwapenda wanaowapenda ninyi tu mtapata thawabu gani?
Hata watoza ushuru je, nao je, hawafanyi hayo hayo?
Hata watoza ushuru Wanafanya hivyo hivyo.
Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada?
Unatenda tendo gani la ziada la kumzidi shetani? Unamzidi nini shetani?
Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo?
Hata watu wa mataifa wasiosali, wasio na dini ni hayo hayo.
Naam.
Kwa hiyo wewe umekuwa mwana wa shetani tu.
Basi ninyi mtakuwa wakamilifu,
Lakini ninyi mtakuwa wakamilifu
kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Kuwa wenye upendo kwa waovu na kwa nini? Na kwa wema, kama Baba yenu alivyo na tabia hiyo hiyo. Huonyeshea mvua wema kwa nini? Kwa waovu. Anawalinda wote. Kwa ukiona watu wanauawa kule Sodoma, usije ukasema ni Mungu. Mungu kazi yake ni kuwalinda wote. Ukiona watu wanauawa kule kwenye gharika, sio Mungu. Mungu kazi yake, tabia yake ni kuwalinda wote. Sasa shida sasa ni one. Luka 6:45. Ni nani aliyeleta sheria ya kifo katika Israeli? Ndiyo somo letu.
Luka 6
45.
Luka 6:45. Maandiko yanasema, Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake
Ndiyo. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake
huyatoa, anasema hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake
anatoa yaliyo mema, na mtu muovu katika hazina mbovu ya moyo wake anatoa yaliyo maovu.
hutoa yaliyo maovu.
Tunapata watu wangapi hapo?
Wawili.
Kwa hiyo hapo unapata watu wangapi? Wawili. Unapata mtu mwema na unapata mtu muovu.
Mwovu.
Mtu mwema kwenye hazina yake unategemea atatoa mabaya? Hana. Mtu muovu kwenye hazina yake atatoa mema? Kila mtu utambulika kwa matunda yake.
Yeah.
Lakini sisi tunasemaje? Mabaya yakitokea, Mungu ameleta. Jenga msingi wetu, Mithali 13:14. Mithali 13:14.
13:14 anasema sheria ya mwenye akili ni chemchemi ya uzima.
Tuliona kwamba sheria ya Mungu yenyewe inatoa nini tu?
Uzima.
Uzima.
Naam. Ili kuepukana na tanzi za mauti
Sheria ya Mungu kazi yake ni kuwaondoa watu kwenye mitego ya nani?
na shetani.
Ya shetani, mitego ya mauti. Kwa hiyo mtu anapokuwa amepata mauti, si Mungu aliyemtegea hayo mauti, aliyehusika hapo. Mhubiri 12:13.
Hii ndiyo jumla ya maneno yote
Hiyo ndiyo jumla ya maneno yote.
yamekwisha sikiwa.
Ndiyo,
Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu.
ndiyo, kwa jumla ndiyo impasayo nani?
Mtu.
Mtu.
14. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
Kwa hiyo katika hukumu ya Mungu kuna maneno mangapi tu? Ndio maana tukasema hakuna tendo linakaaga katikati. Umeona hapa kuna lingine sio jema, lingine aliko sio jema wala sio baya. Halipo. Maneno yanayoletwa ni mawili. Kama alivyo Mungu na shetani ndivyo matendo yetu yalivyo. Kwa wema au kwa nini?
Kwa ubaya.
Kwa ubaya. Basi. Kwa hiyo sheria ya Mungu ndiyo jumla ya maneno yote humo yanahusu Mungu, yamejengwa katika sheria ya Mungu, nayo kazi yake ni kutoa nini? Uzima. Na Mungu kazi yake ni kulinda nini? Uzima. Na Mungu hana upendeleo, anatoa mvua kwa wema na kwa waovu, anatoa pumzi kwa wema na waovu, anawalinda wema na waovu, hana upendeleo. Swali, taifa, ni nani aliyeleta sheria ya kifo katika Israeli? Sheria ya kifo ya kwanza tunayoifahamu katika Israeli ni ipi? Sheria iliyokuwa inaruhusu watu kuua katika Israeli ya kwanza tunayojua.
Kuvunja Sabato.
Hiyo sio sheria ya kifo.
Kafara za wanyama, utoaji wa dhabihu za kafara.
Sasa kafara, kwani wewe tangu tumeanza kushughulikia hapo hujaelewa aliyesababisha, aliyeua kafara ni Mungu. Aliyechinja kafara pale Edeni ni Mungu. Sasa hiyo utaisema hivyo? Hiyo sio hiyo.
Hebu rudia swali lako.
Yohana 8, twende hebu tukaangalie Yohana 8. Fungua Yohana 8.
Yohana 8:44.
Yohana 8 hapo nafikiri kuanzia 3.
3. Yohana sura 8 mstari wa 3 anasema, waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi,
Waandishi na Mafarisayo walimwendea Yesu akiwa na mwanamke wamemfumania kwenye uzinzi.
wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
Wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu,
Basi katika Torati
Basi katika Torati
Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe
Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe, tunawajeruhi kidogo afu tunawaacha.
wanawake namna hii.
Ni kuua. Aha.
Sema, Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje?
Ehe. Ehe. Sasa wewe tuambie, wewe kwa utaratibu wako unasemaje? Aha.
Unasema, nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki.
Ndio. Aha.
Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao.
Kama sheria hiyo ingelikuwa ya baba yake na Yesu, unafikiri Yesu angekataa kuitii? Habari ya saizi. Maana Yesu alikuja kutuonyesha jinsi ya kutii sheria ya nani? Sasa kama hiyo sheria ya kupiga mtu kwa mawe ingekuwa ya baba yake, Yesu angekataa kuitii?
Angaitii.
Sasa ilikuwa imetoka kwa nani hiyo? Maana Yesu hakuitii. Akawaambia asiye na dhambi awe wangapi?
Awe wa kwanza.
Na usipokuwa na dhambi unakuwa mtu gani? Na Mungu alisema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
Mtakatifu.
Sasa ukiwa mtakatifu, je, mtu akikukosea wewe ni mtakatifu, unafanyaje? Unampiga mawe? Unamuua? Si unakuwa umejiondolea utakatifu sasa? Na Yesu mwenyewe ni kielelezo ambaye alikuwa ni mtakatifu hana dhambi. Je, kama kweli asiye na dhambi awe wa kwanza kupiga mawe, je, Yesu ambaye alikuwa na dhambi, kwa nini yeye hakuwa wa kwanza? Kwani Yesu naye alikuwa na dhambi? Ndio alikuwa amemleta kwake sasa ambaye hana dhambi, sasa piga sasa. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo lazima tujiulize vizuri. Bwana sasa Bwana Pesa. Lazima tujiulize vizuri. Vinginevyo ni ngumu sana kwenda kizimbani kwenda kumtetea Mungu wakati mahala hapo kesi utamwangusha Mungu. Mungu aendelee kutusaidia fursa kama hizi kujiuliza maswali haya. Kwa hiyo hiyo ni kesi mojawapo inayoweza kuchukuliwa kama mfano kwetu humu kuwakilisha sheria ya upigaji watu kwa mawe. Tunaiona yule mwanamke aliyekuwa akiokota kuni siku ya Sabato alifanyaje? Ukikosa katika Israeli, Akani alienda akaiba kule, wakafanyaje? Kapiga mawe naye, si ndio hivyo? Yule bwana alienda kule akacheza ngoma, akaja na mwanamke akaingia naye kwenye kambi, kwenye nyumba yake, anaenda kuzini naye. Phineas akamfanyaje? Akampiga jambia yeye na mke wake.
Yeremia 7 nayo Yeremia 7 pale 20.
Eh? Eh?
Yeremia 7:20. Hebu pitia na hii nayo
Hiyo utafanya homework.
kuanzia 18.
Hiyo utafanya homework. Sisi tunaendelea hapa na kanuni hii, tumesema hii itatusaidia kuelewa.
Nafanya Sawa. Hii naelewa. Hata mimi naelewa. Nilikuwa nataka tusiache hiyo na kwenda nayo. Sawa.
Haya. Hesabu 14:26 hadi 29. Somo letu tunaendelea nalo. Hesabu 14:26 hadi 29.
Hesabu 14:26 hadi 29.
Hadi 29.
Hesabu sura ya 14 aya 26 Hadi 29. Anasema, kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, je, nichukuane na mkutano mwovu huu uninung'unikiao hata lini?
Hiyo ni maisha ya wana wa Israeli huko. Mungu anasema nichukue na mkutano muovu unaoninung'unikia mpaka lini?
Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli.
Kama ulikuwa ni mkutano muovu, maana yake nani walikuwa wako kwenye kanuni ya nani saa hiyo?
Ya shetani.
Yaani tukienda kwenye tukielewa hiyo, yaani hakuna kuwa wapi? Katikati. Kwa hiyo saa hiyo Mungu yuko na wana wa Israeli, ila mtawala wao ni nani? Wanayemtii Kuna tofauti gani ya wao hapo na Wamisri?
Shetani.
Anasema, nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli.
Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli
waninung'unikiayo, waambieni, kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu,
Waambieni kama niishivyo, asema Bwana, jinsi mlivyoongea, ambavyo maneno yenu mlivyonisemea, mlivyoongea, mlivyotamka,
ndivyo nitakavyowafanyia ninyi.
Nitawafanyia hivyo hivyo mlivyodai, mlivyotamka, ndivyo nitafanyaje? Wale mliokuwepo siku ya ufunguzi wa Sabato mnaelewa maana hiyo sentensi hapa sasa? Mnaelewa maana hiyo sasa? Mungu hapa amefanyaje hapo?
Amekasirika. Hasira ya Mungu.
Hapo ni hasira ya nani hapo? Tulisoma tukaona hasira ya Mungu ni kufanyaje? Ni kumpa mwanadamu atimize matakwa ya madai yake. Mungu akikasirika ndiyo hasira yake iko hivyo. Anakuacha utimize kile unachotaka. Kile unachomuomba anakupatia. Kwa hiyo hata ukitamka leo hivyo, mimi nitakufa hivi hivi, ni kweli utakufa hivyo hivyo. Mimi sijaelewa, mimi sitaelewa hii, ni kweli utaelewa mpaka utakapobadilisha hiyo sentence. Mungu ana heshima sana. Mungu ana nidhamu ya kiwango cha juu. Anaheshimu mpaka viumbe wake. Ndio maana katika maneno yetu kuongea tuwe na tahadhari. Na shetani yuko makini kwenye kudaka maneno yetu. Hata kuna mengine unakuta tumejifunza hapa, ni kweli yameingia, ila mtu anakuuliza kwa bwana vipi mnaenda? Kwa kweli sijaelewa. Hutaelewa. Na kweli unaona kabisa kuna hatua hapa nimepiga hii na hii nimeyaelewa. Ila unasema kwa kweli mimi bado sijafanyaje? Sijaelewa. Sentensi hiyo shetani ataisimamia kwa haki na Mungu ataisimamia kwa nini? Kwa haki. Unafikiri kwa nini tunakuwa makiroho? Tunafanya makosa mengi ya hatari ambayo hatujui. Haya. Mungu anasema nitafanyaje? Kama mlivyonena masikioni mwangu nitafanya vivyo hivyo.
Vivyo hivyo.
Methali 1:29 hadi 32.
Mithali 1:29.
Ndiyo, hadi 32.
Anasema, kwa kuwa walichukia maarifa.
Kwa kuwa walichukia nini?
Maarifa.
Sasa kama walichukia maarifa, walikwenda upande gani? Walikuwa watu gani? Kama una maarifa unakuwa mtu gani?
Mjinga.
Eh?
Pumbavu.
Unakuwa mjinga.
Mjinga.
Mjinga, si ndio hivyo?
No.
Haya, mjinga maana yake huyo amekosa nini? Kinachotia akili nini?
Sheria.
Ni sheria. Kwa hiyo walichochukia ni nini? Sheria ya Mungu inayotia nini?
Akili.
Akili. Walichukia. Mtu anapochukia hasira, anapochukia kitu, maana yake moyoni ameshafanyaje huyo? Kuchuki ni kufanyaje?
Ameshaua.
Ni kuua. Kwa kama Mungu angetokea wana wa Israeli hali waliokuwa nayo, walikuwa wana kiwango, wamefikia kiwango cha kufanyaje? Kuwa tayari kumuua nani?
Habari sasa. Ngoja nikwambie, si Mungu alisema hivi, Musa atakuwa badala yangu mimi. Afu Haruni atakuwa kama kuhani, si ndio hivyo? Kama nabii, si ndio hivyo? Kwa hiyo Musa alikuwa anamwakilisha nani? Mungu. Je, kuna wakati hawa watu walitaka kumuua Musa?
Ndio.
Kwa hata Mungu angekuwa kumuua Musa ni kwa sababu Musa ndiye alikuwa amesimama upande wa nani? Alikuwa amevaa uhusika wa Mungu. Unapochukia amri unadhihirisha wewe unafanya vita na Mungu na uko tayari kumuua nani? Mungu. Hey. Haya, tuendelee.
Anaendelea kusema,
Ndio maana Mungu anasema nichukueni mimi na mkutano muovu huu mpaka wapi?
kwa kuwa walichukia maarifa,
Kwa kuwa walichukia maarifa,
wala hawakuchagua kumcha Bwana,
wala hawakuchagua kumcha Bwana,
hawakukubali mashauri yangu.
hawakukubali mashauri. Kumcha Bwana, kumbuka ni kuchukia nini? Uovu. Na kuchukia uovu ni kushika sheria ya Mungu.
Naam,
Walikataa mashauri ya Mungu ambayo ni sheria ya nani? Bado ya Mungu.
ya Mungu. Hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maonyo yangu yote.
Wakadhalau maonyo ya Mungu mangapi walibakiza?
Yote.
Yote. Sasa hapo ukishadharau yote unabakiza nini?
Kwa hiyo watakula, anasema kwa hiyo watakula matunda ya njia yao.
Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao. Tukasema njia inawakilisha nini?
Matendo.
Hapana. Njia yenu, njia zangu sio njia ze.
Njia zenu.
Alafu Mungu anarudiaje sentensi anairudiaje?
Mawazo
Mawazo yenu sio mawazo.
ya
Kwa yale ambao walikuwa wamemuwazia Mungu, yale ambao walikuwa wanamnung'unikia Mungu, yale ambao walikuwa wanamtamkia Mungu, Mungu akasema hayo ndio watafanyaje hayo?
Ndio
Watakula hayo kwa sababu sheria yake wamefanyaje?
ameivunja
Wamekataa. Sasa kumbuka, unapokataa sheria ya Mungu, wanapokataa mawazo ya Mungu, wako kwenye mawazo ya nani na sheria ya nani saa hiyo?
ya shetani.
Ya shetani.
shetani.
Na sheria ya shetani kazi yake ni kufanyaje?
Kuua.
Ni kuua. Kwa hiyo tangu saa hiyo Mungu ilikuwa waruhusu wana wa Israeli watembee kwenye kesi, kwenye sheria za nini? Za kuuana na kuua wengine, wale wanaokwenda kinyume miongoni mwao. Sijui kama Biblia ina
Mwanga upo. Mwanga upo.
Kanuni za kumjua Mungu na kufunua tabia yake ziko wazi kwenye nini? Kwenye maandiko tumeambiwa na nini?
Mara
Na roho ya unabii. Hesabu, Mungu akasema watakula matunda ya nini? Ya njia zao.
yes.
Hesabu 14:2 hadi 3.
Hesabu 14
2 hadi 3.
2 hadi 3. Hesabu sura ya 14 mstari wa pili anasema, kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni.
Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni.
Mkutano wote wakawaambia,
Mkutano wote wakawaambia, mkutano wote wakawaambia,
ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri.
Ingekuwa heri kama tungekufa katika nchi ya nani?
Ya Misri au na
Ya Misri. Maana yake, subiri kwanza. Misri pale nani alikuwa anatawala?
Shetani.
shetani.
Maana yake hao wanaomba wafie mikononi mwa nani?
Mashetani.
Mwa shetani.
Mashetani.
Utawanyima. Watu wameomba ombi hilo na wanasisitiza kwa ombi hilo, wanakushitaki mambo mengi kwa ombi hilo. Unawasi, unaonyesha miujiza wakubali, wanakulazimisha kwa ombi hilo, utawanyima.
Wewe ni wa uhuru.
Utakuwa Mungu wa haki wewe, Mungu mwenye uhuru. Ukiwanyima utakuwa Mungu mwenye uhuru. Mungu akasema kama mapenzi yangu imekuwa ni magumu, basi mapenzi yenu wacha yafanyaje? Yatimizwe. Waliingia Kanaani wangapi watu wazima waliotoka nani?
Mmoja.
Waliokuwa na ufahamu wa kukomaa akili waliingia wangapi?
Yoshua.
Ogopa sana kutamka sentensi za ajabu ajabu ambazo Zinaweza zikuroki kwenye mazingira ambayo utakuwa kwenye hatari ya kupoteza uzima wa nini? Hawa ndugu zetu ni Wasabato wenzetu au hapa. Hatari waliokuwa wamejitengenezea. Mungu ana heshima ya kiwango cha juu, tabia yake. Ana nidhamu isiyoweza kuelezeka kwa mwanadamu. Anaheshimu kauli ya mtu ukiongea. Mungu hatumii nguvu. Mungu ni mwenye uhuru. Aombaye afanyaje? Aombaye anafanyaje? Anapewa. Abishaye anafanyaje? Anafunguliwa. Hiyo kanuni hiyo inatumika, ndiyo tabia ya Mungu. Ukiomba mabaya ukiyataka, Mungu atakuruhusu uende ukayatafute yakupate. Hesabu 14:2 hadi 3 tumesoma.
Sijamaliza. Anasema ingekuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya Misri,
Anasema ingekuwa eti heri kama wangefia katika nchi ya Misri, yani mikononi mwa shetani,
au ingekuwa heri kama tungelikufa katika jangwa hili.
Kama hata heri tungekufa katika jangwa Hili.
hili. 3.
Hey.
Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga?
Mungu ametuleta kutoka huko ili anataka tufie hapa kwa upanga.
Wake zetu na watoto wetu, walikuwa mateka.
Wake zetu na watoto wetu Walikuwa mateka.
Watakuwa mateka.
Watakuwa mateka.
Je, si afadhali turudi Misri?
Je, si afadhali turudi Misri? Wanaporudi Misri, maana yake hapo wamechagua nani?
Shetani.
Shetani. Sasa Mungu atawazuilia. Kesi za sentensi hizo wameongea mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi wameongea. Sasa sikiliza Mungu sasa. Amewaambia hata yale maneno yao sawa sawa walivyonena, Mungu atawafanyaje? Atawafanyia. Kuthibitisha hiyo tabia ya Mungu ilivyo, nenda kitabu cha Samueli wa kwanza 8:8 hadi 6.
Samueli wa kwanza sura ya 8
4 hadi 6.
mstari wa 4 hadi wa 6. Maandiko yanasema, ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja.
Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja.
Anasema wakamwendea Samueli huko Rama.
Ndiyo. Wakamwendea Samueli huko Rama.
Wakamwambia, angalia wewe umekuwa mzee.
Wakamwambia, angalia wewe umekuwa mzee. Hawa ni wale ambao walikuwa wako wadogo, watoto wadogo pale wakati baba zao wanaomba wafie jangwani. Na ni kweli Mungu aliwapa kuwafia jangwani. Hivi vitoto ambavyo vilikuwa vijafikia ukomavu wa kiakili, Mungu akasema sasa nyie mtavuka mtaingia. Ila walipofika huko wakafanya dhambi kama ile ile ya Baba zao.
baba zao. Anaendelea kusema, angalia wewe umekuwa mzee,
Wanamwambia Samuel, wewe umekuwa mzee
na wanao hawaendi katika njia zako,
na watoto wako hawaendi katika njia zako.
Basi tufanyie mfalme atuamue,
Tufanyie mfalme atuamue, mfano wa mataifa.
mfano wa mataifa yote,
Kumbuka mataifa yale yalikuwa yako chini ya sheria ya nani?
Ya shetani.
Haya, kama wametamani kuwa kama wale mataifa, maanake wametaka utawala wa nani? Wa shetani.
Wa shetani. Naam.
Utawazuilia. Wewe ni Mungu wa mwenye uhuru, utawazuilia.
Anasema lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli.
Neno hilo likawa baya machoni pa Samueli.
Waliposema tupe mfalme atuamue.
Hey.
Naye Samueli akamwomba Bwana.
Samueli akamuomba Bwana.
Bwana akamwambia Samueli,
Bwana akamwambiaje Samueli?
sikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia.
Sikiliza sauti ya watu wao kwenye maneno mangapi?
Watakalokuambia.
Katika kila neno watakalokuambia, sikiliza kwa makini watakalokuambia.
Naam.
Ufanyaje?
Kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao.
Hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi, Kwa hiyo madai wanayodai ni ya nani?
Shetani.
Ni ya shetani. Sasa je, Mungu atawapatia au atawazuilia? Umefika fungu la 7.
Naam. Mstari wa 7. Naam. Shamaliza.
Haya. Nenda 8.
Mstari wa 8.
Nenda mstari wa 8.
Mstari wa 8 anasema,
Ndio.
kwa kadiri ya matendo yote walioyatenda tokea siku ile.
Mungu anaunganisha hapo hiyo kesi mpaka kule kwa baba zao.
Nitaanza mstari wa 7. Anasema Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao.
Bwana akamwambia Samueli,
Kwa kadiri ya matendo yote walioyatenda tokea siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri hata leo.
Mungu anaunganisha tukio hilo mpaka kule kwa, anaishona hiyo nyuzi mpaka kwa wapi? Kule Misri kwa baba zao waliofia jangwani.
Wa Misri. Naam. Kwa kuniacha mimi
Kwa kuniacha mimi, kama walimwacha Mungu walikuwa upande gani saa hii? Walikuwa kwa nani?
kwa shetani, na kwa kutumikia miungu mingine
Kwa shetani. Ambayo ni nani hiyo? Ni kazi ya nani hiyo tena?
ya shetani.
Shetani.
Ndivyo anasema, ndivyo wanavyokutenda wewe.
Hey, tuendelee sasa.
Basi sasa isikilize sauti yao,
Ndiyo, sikiliza sauti yao.
walakini uwaonye sana.
Lakini Mungu huwa anaonya, na anapoonya anatumia watumishi wake tu wa kawaida kama Samueli, waonye, waambie madhara.
Naam.
Tatizo mwanadamu akiwa anaongea mwanadamu mwenzake anaelewaga.
Anasema walakini uwaonye sana na kuwaonyesha desturi za mfalme atakayewamiliki.
Lakini waonye sana, waonyesha desturi za mfalme atakayewamiliki, kanuni zake. Hata kuwa mtumishi atakuwa mtumikiwa, ni boss. Akawatajia maelezo mengi hapo Mungu. Naomba mimi tuache hapo, tuende sura ya 10 Samueli hiyo hiyo fungu la 17.
10:17. 10:17 anasema, basi Samueli akawakusanya watu mbele za Bwana huko Mispa.
Ndio.
Akawaambia wana wa Israeli, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, naliwatoa Israeli kutoka Misri, nami naliwaokoa na niliwaokoa ninyi na mikono ya Wamisri na ya falme zote zilizowaonea. Lakini leo mmenikataa, anasema, lakini leo mmemkataa Mungu wenu, naye ndiye awaponyaye katika misiba yenu yote.
Katika misiba yenu, matatizo yenu, yeye ndiye anafanyaje?
Anayewaponya
Anayoponya. Mungu ni mponyaji, anadhihirisha bado, lakini wanaelewa.
misiba yenu na shida zenu. Nanyi mmemwambia sivyo, lakini weka mfalme juu yetu.
Wao wakasema hakuna, wewe weka mfalme juu yetu, wewe tuache sisi tumtumikie shetani.
Naam. Basi sasa anasema, basi sasa hudhurieni mbele za Bwana kwa kabila zenu na kwa elfu zenu.
Haya, ishia hapo, nenda 12:16.
12:16 maandiko yanasema, na sasa simameni mkalione jambo hili kubwa Bwana atakalolitenda mbele ya macho yenu. Leo je, si mavuno ya, anasema, leo je, si mavuno ya ngano? Nitamuomba Bwana kwamba apeleke ngurumo na mvua, nanyi mtajua na kuona ya kuwa uovu wenu ni mwingi sana, ni mwingi sana mlioufanya machoni pa Bwana kwa kujitakia mfalme. 18. Basi Samueli akamwomba Bwana, naye Bwana akapeleka ngurumo na mvua siku ile, nao watu wote wakamwogopa Bwana sana, na Samueli pia. 19. Watu wote wakamwambia Samueli, utuombee sisi watumwa wako kwa Bwana Mungu wako, tusije tukafa. Maana tumeongeza dhambi zetu juu tumeongeza dhambi zetu zote kwa uovu huu na kujitakia mfalme.
Aya, lakini walimuacha huyo mfalme. Yaani wanatubu ili waendelee naye. Hivi unaelewa? Wanachoogopa hapo ni nini? Wanaogopa tu kufa. Ila mfalme wanamta. Waling'ang'ana kuendelea na shetani. Aliwaacha salama. Mungu ni mwenye haki. Mungu ni Mungu wa upendo. Mungu ni Mungu wa uhuru. Mungu akawaruhusu, akawapatia Kanuni hizo ambazo ziwaongoze katika mambo yao, kutatua mambo yao. Kanuni za nani? Za Bwana waliyekuwa wamefanyaje? Wamemchagua. Kwa hiyo hata Mungu hakuwaingiza katika ile nchi kwa kutumia kanuni ya kwake aliyokuwa amepanga kutumia, ambayo si ya vita ya mapanga. Kwa hiyo kwa kuwa mmechagua kanuni hiyo ya mfalme huyo, sasa itabidi mpigane kama watu wale kama mataifa ya yule. Kwa hiyo yanavyomwaga damu, na nyinyi mtaingia kwenye hiyo nchi kwa kanuni za Bwana mliyemchagua.
Yanavyomwaga damu.
Kwa hiyo Musa kwa sababu alimsihi Mungu, kwa sababu ya jina lake ambalo lilikuwa limetangazwa, Mungu akaona kuwafutilia kabisa Israeli, kuwaondolea ulinzi, watamalizwa na shetani, na mwisho wa siku Mungu ataonekana ni Mungu ovyo. Kwa hiyo alichofanya Mungu hakuondoa ulinzi. Alitembea nao akiwa amewawekea nini? Ulinzi, lakini wakitumia kanuni za nani?
Shetani.
Za shetani. Na yale mataifa yaliyokuwa mule yalikuwa yameshajaza kikombe cha hasira ya nani? Ya Mungu. Wenyewe wale walikuwa tayari wako chini ya nani saa hiyo?
Shetani.
Shetani.
Chini ya shetani, kikombe chao kilikuwa kimeshajaa. Someni maandiko. Na hasira ya Mungu kama vile tunavyoijua ni kufanyaje?
Kuacha.
Ni kuondoa nini?
Ulinzi.
Ulinzi. Kwa hiyo wale tayari walikuwa wameondolewa ulinzi, walikuwa ni miliki ya shetani kule walikokuwa. Hawa nao ni miliki ya shetani, ila Mungu hajaondoa ulinzi. Sasa mkienda vitani kupigana makundi mawili, ni wangapi wataua wenzao?
Wale wenye ulinzi. Wenye ulinzi.
Wenye ulinzi ndio watashinda. Ila wote wanatumia kanuni za nani? Za shetani. Ila hawa wana bahati kwa kuwa bado Mungu anazuilia shetani asiuangamize kwa hizo kanuni zake, kwa sababu tu ya jina lake lilivyokuwa limesikiwa katika mataifa. Na ahadi ile aliyemwapia nani? Ibrahimu, asije akaonekana muongo
Kristo asizaliwe.
na Kristo asizaliwe, akawafikisha pale. Ila wanatumia kanuni za nani? Lakini humo humo kulikuwa na watu wengine ambao walikuwa wanajitahidi, wanakuwa waaminifu, wanakuwa waungwana kwa nani? Kwa Mungu. Kama kule jangwani walitoka wangapi? Yoshua na Caleb. Ndio maisha ambayo Israeli waliishi. Haya, Kutoka 14:11. Hapana, Hesabu 14, Hesabu 14 26 hadi 29.
Hesabu 14 26
Hadi 29.
26 hadi 29. Maandiko yanasema, kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, je, nichukuliane na mkutano muovu huu uninung'unikiao hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli waninung'unikiayo. Waambieni, kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi.
Aha.
29.
Hiyo sasa nani anaongea huyo? Sentensi hii ni tabia ya Mungu. Je, Yesu pia aliwahi kuidhihirisha hii? Aliwahi kutamka sentensi kama hii katika maisha yake hapa duniani? Habari sasa. Aliwahi kutamka hiyo sentensi kama hii katika mafundisho yake? Hebu soma Luka 19:21.
Luka 19 21.
21.
29 19:21. Anasema, kwa maana nilikuogopa kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. 22. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa muovu wewe. Ulijua kuwa ni mtu mgumu, niondoaye nisichoweka.
Aya, ishia hapo. Mungu aliwaambia kule kwamba nitakuhukumu sawasawa na maneno ya kinywa chako. Yesu aliwahi kufundisha fundisho la hivyo?
Si tumeona hapa? Eh? Hey. Kwa hiyo hawa walikataa. Israeli waliasi kama unavyoona leo Wasabato tulivyoasi. Ni kazi ile ile ya mkuu wa ulimwengu inaendelea. Mambo ni yale yale. Kwani leo kuna mfalme, leo kuna mwenyekiti, rais, president ambaye ni utawala wa kifalme, nabii anazuia, si ndio hivyo? Ni yale yale. Matokeo yanakuambia si jambo la busara kuwa na mtu mmoja kama mwenyekiti mabano president wa General Conference. Kama si jambo la busara ni jambo la nini? Kwenye mfano wa Mathayo 25 kuna wanawali wenye busara watano na wapumbavu watano. Kwa hiyo kinyume cha busara ni nini? Ni upumbavu. Haya, mpumbavu amesemaje moyoni? Kama hakuna Mungu kuna nani hapo? Haya, matokeo yanasemaje? Kanisa liko katika hali ya Laodikia. Kuna Mungu? Uwepo wa Mungu haupo katikati? Kama uwepo wa Mungu haupo katikati yao, nani yuko hapo? Kuna badiliko lililotokea au ni mambo yale yale? Ni yale yale. Kazi ya Mungu huonyesha kufanana sana toka kizazi hadi kizazi.
Kizazi.
Sasa hivi tusipojiangalia na sisi tutaachwa hivi hivi. Tukifanya mizaa hii ambayo tumeendelea kuwa nayo makanisani, mizaa, tutaachwa. Tutaachwa nakwambia. Haya mambo ya matengenezo ya afya na manyama na nini yamevuruga akili za watu mpaka wamekata kufikiria juu ya matengenezo. Hivi tutafia jangwani, tutaachwa. Na manunguniko haya mengi unayoyaona mengi yalikuwa juu ya nini? Vyakula, maji. Yanajirudia. Shetani yuko anatuswaga kwenda jehanamu kwa fimbo ya aina ile ile ile. Mathayo 7:12.
Mathayo 7:12. Mathayo 7:12, maandiko yanasema, basi yoyote mtakayo mtendewe na watu,
Yoyote mtakayo mtendewe na watu,
nanyi watendeeni vivyo hivyo,
nanyi watendeni vivyo hivyo.
maana hiyo ndiyo Torati na manabii.
Hiyo ndiyo Torati na manabii, hiyo ndiyo tabia ya Mungu. Usimfanyie kitu kile ambacho wewe huwezi kufanyiwa. Mungu hawezi kumfanyia mwanadamu wala kiumbe chochote kile ambacho Mungu yeye mwenyewe hawezi hataki kufanyiwa. Yeye ndiye wa kwanza kuhubiri hilo somo kabla hata sisi hatujaliishi. Kama alivyotuonyesha mfano wa kutawaza miguu yetu kabla sisi hatujatawazana. Haleluya.
Amen.
Mungu si mtu anayetoa kanuni ambayo mwenyewe haiishi. Hiyo sio kweli. Mtu anakuambia Mungu atawaliwi na sheria zake, Mungu sheria zinamhusu mwanadamu. Huyo unaelewa amepigwa upofu mkubwa sana. Kama itakuwa sahihi na sisi hatutahukumiwa tunapowafundisha wengine amri 10 wakati sisi tunazivunja. Mungu atatuhukumu vipi na wakati na yenyewe anatuambia sisi amri 10 na yeye anavunja? Lakini je, Yesu alivunja? Haya. Acha nisome hapa jambo moja. Amri ya kupiga kwa mawe ilikotoka sasa. Udhihirisho kwamba kweli Mungu aliwapa sheria. Maana sheria zile za Mungu anasemaje Mungu? Ambazo mtu ataishi kwazo akifanyaje?
Kiishi na kuzitenda.
Hatujui hiyo nayo. Naomba tuisome basi kabla hatutaelewa hii kama tutaisoma hiyo. Naomba tuisome katika Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 4.
4.
Fungu la ngapi? La 5 la ngapi?
Ni fungu la 6.
Anzia ngapi? Anzia 5.
Angeanzia 5 au 4 hapo.
Anasema angalieni, nimewafundisha amri na hukumu,
Angalieni nimewafundisha amri na hukumu.
vile vile kama Bwana Mungu kama anasema, narudia. Angalieni, nimewafundisha amri na hukumu, vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo ili kuimiliki.
Ndio. Ndio. Ndio.
6. Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili.
Zishikeni basi mkazitende. Hiyo ndiyo hekima yetu na akili zetu
7. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao, kama Bwana Mungu wetu alivyo, kama Mungu wetu alivyo kila tumwitapo. 8. Tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama torati hii yote ninayoiweka mbele yenu leo. 9. Lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali wajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. 10.
Naishia hapo hapo. Kama Bwana Mungu. Kuna ile fungu linasema ambazo mtu ataishi kwazo akizi
Ni Ezekiel.
Ni Ezekiel
Ezekiel sura ya 20.
20:24.
Kuna 20:11, kuna 20:23 hadi 24.
Haya, naomba tusome hapo.
Ezekiel 20, Ezekiel 20.
20 anzia 24 tuendelee hadi 25.
Anasema kuanzia 24. Anasema kwa sababu anasema kwa sababu hawakuzitekeleza hukumu zangu,
Kwa sababu hawakutekeleza hukumu ambazo Mungu alikuwa amewapa kwenye kumbukumbu.
bali walizikataa amri zangu
Walikataa amri za nani?
za
Yeye anaongea wazi sasa, si ndio hivyo?
Naam.
Hapo hamna hata kutafuta tafuta sasa.
Naam.
Walikataa amri za Mungu,
Naam. Nao walizitia unajisi sabato zangu,
Wakatia unajisi sabato zake.
na macho yao yaliandama vinyago vya baba zao.
Hey.
Tena naliwapa amri zisizokuwa njema.
Baada ya kuwa wamekataa hizo za Mungu ambazo mtu ataishi kwazo akizitenda, Mungu aliwapa nini? Aliwapa amri zisizokuwa nini?
Njema.
Njema. Amri tumeona wema, yani mtu mwema katika hazina yake ana nini?
Anatoa.
Anatoa mema, si ndio hivyo?
Naam.
Ila sasa hivi anapotoa ambazo sio njema, hizo ni za kwake.
Hapana.
Hiyo sio zake. Sasa aliwapa amri zisizokuwa nini? Njema, ambazo matokeo yake hizo zisizokuwa njema zinafanyaje?
Njema,
Endelea.
Anasema tena naliwapa amri zisizokuwa njema na hukumu ambazo hawakuweza kuishi kwazo.
Hizo huwezi ukazitenda ukaishi hizo. Hizo amri hizo huwezi ukazitenda kufanyaje? Hata kama unataka wewe nenda kaue mtu sasa hivi. Maisha yako yote inakuwa ni
26.
yaani utaenda kukimbia, kuna simu utaacha kutumia. Hata kama ukiishi, yani moyoni mwako unakuwa unakimbizwa, ni mtoro siku zote, hakuna utulivu wa akili utakaopata.
Anaendelea kusema 26. Nami nikawatia unajisi kwa matoleo yao wenyewe, kwa kuwa walipitisha motoni wote waliofungua tumbo, ili kuwafanya kuwa ukiwa, wapate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana. 27.
Naweza kuishia hapo. Au kuna nyingine inaendelea?
Naishia hapo.
Kwa hiyo amri Naomba mtu akipata ile ambazo mtu ataishi kwazo akizitenda ni 21.
Ni 21. Anasema lakini watoto hawa waliniasi, hawakwenda katika amri zangu, wala hawakuzishika hukumu zangu kuzitenda, ambazo mwanadamu ataishi kwazo kama akizitenda.
Hukumu za Mungu wataishi kwazo kama ukizitenda. Ila hizi zisizokuwa njema alizowapatia Mungu anasemaje? Mtu hataishi kwazo akizitenda, zina mauti.
Ni Ezekiel 20:11.
Hizo ndio walidai na Mungu akawaachia hizo sasa. Sasa ni mwendo wa mapanga, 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 ndio vita waliokuwa nayo. Na Mungu amewaambia nitakuhukumu sawa sawa na nini? Na maneno yako. Maana ni jino kwa jino. Kwa kuwa Waamaleki mlipokuwa mnavuka kuja huku walitaka kuwaua na kuangamiza wote wasibakize chochote cha kwenu. Sasa mwende mkatekeleze hiyo sheria yenu. Sasa mtuma Sauli, mkawalipize, maana ni jino kwa jino.
Na aya ya 11.
Kwa Sauli anapotumwa kwenda kuwaua Waamaleki, kasoma historia ya Waamaleki, walitaka kuangamiza wana wa Israeli wakati wanaingia. Wasibakiza hata nini? Kama sio Mungu kuwalinda, wangefutika.
Ile ambayo Musa alikuwa anainuliwa mikono.
Hiyo ilikuwa ni ya kuangamiza kule mpakani wakati wanaingia. Unaona? Sasa saa hii mmeshafika, mmekaa. Mungu akasema, maandiko yanasema Mungu akawakumbuka nini? Waamaleki walichowafanyia nini? Waisraeli. Akamwambia Sauli, nenda. Sinasema Mungu anasema nitawahukumu kwa maneno yenu, si ndio hiyo? Si ya kwangu ni ngumu. Mmetaka hiyo, sasa hiyo ndio tutatembea nayo. Nendeni mkatimize sheria ya sitaki mimi lawama. Maana mmemchagua huyo, kanuni yake huyo inasema jino kwa jino. Sasa mimi huku asije akanituhumu akaanza kunipigia kelele. Mkatimize kanuni ya baba yenu. Waamaleki kule walitaka kuangamiza. Sasa mwende mkarudishe huko jino kwa jino, mwende. Kwa kitendo cha Sauli kukataa, anataka kumweka Mungu wapi? Kwenye hatia. Utamlaumu Mungu kwa kitu ambacho wao wenyewe ndio wamechagua. Lakini msomaji wa Biblia anaposoma anaona hapo nani anafanya mauaji. Na mkitimiza hiyo mlizojiahidia maneno yenu, Mungu anaona mmefanya akili kidogo. Maana alimwambia Phineas, fadhali umefanya akili kidogo. Maana nataka kunihuzunisha hii nayo. Sheria yenu nayo mmejichagulia. Tena unaona huyu anawaharibia, unaangalia. Alipomchoma hiyo kidogo hapo umefanya akili kidogo. Umekuwa mwaminifu kwenye maneno yenu, si ndio hiyo? Maana ya kwangu mmekataa, sasa tutembee na ya kwenu sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya. Kutoka 17:14, Kutoka 17:4.
Kutoka 17:4.
Sasa amri ya kupiga mawe. Sawa, tunataka tuitafute na ushahidi ni wapi ilikotoka. Sawa sawa, mpaka Yesu akaikataa.
Kutoka 17:14. Maandiko yanasema 17:14 anasema, Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
andika habari hii katika kitabu.
Kutoka 17:4, 17:4.
Samahani. Kwa 14. 17:4. Maandiko yanasema, Musa akamlilia Bwana.
Musa akamlilia Bwana akisema,
akisema, niwatendee nini watu hawa?
Niwatendee nini watu hawa?
Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe.
Imesalia kidogo tu, mimi hapa itakuwa ndio kwisha nini?
Kwisha habari.
Kwisha habari, watanipiga kwa nini?
Kwa mawe.
Kama walikuwa wanataka kumpiga Musa kwa mawe, aliyekuwa anawaongoza hilo tukio ni nani upande wao kwao? Ni Shetani. Kwa hiyo mwenye adhabu hiyo ya kuadhibu watu kwa mawe ni nani saa hiyo? Unaiona kwa nani?
Kwa Shetani.
Maana Musa yuko upande wa Mungu na anasimama upande wa Mungu na anataka kufanyaje? Kuadhibiwa. Kwa hiyo anayemwadhibu lazima awe kwenye upande wa pili. Mtapigana wote, mko upande mmoja. Saa hiyo ni Mungu alikuwa amewaambia watumie mawe. Walijifunza wapi ilikotokea ya kupiga mawe?
Haya. Hesabu 14:8
Hesabu 14:8. Hesabu 14:8, maandiko yanasema. Kitabu cha Hesabu 14:8 Maandiko yanasema, ikiwa Bwana anatufurahia,
hadi 10. Ikiwa Bwana anatufurahia,
atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali.
ndio, ndio,
Lakini msimwasi Bwana, lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu.
ndi
Maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi.
Uvuli manake ni ulinzi, si ndio hiyo?
Naam. Anasema naye Bwana yu pamoja nasi.
Huku kwetu Mungu hajaondoa ulinzi, si ndio hivyo?
Naam. Msiwaogope, anasema msiwaogope. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe.
Mkutano wote unataka kumpiga Joshua na Caleb kwa nini?
Kwa mawe.
Saa hiyo unapotaka kumpiga kwa mawe, ni nani anaongoza hilo tukio?
Shetani.
Kwa hiyo mwenye adhabu hizo ni nani? Mpaka hapo saa hiyo ni shetani. Aha.
Anaendelea kusema, naam.
Achia hapo hapo. Nenda Kutoka 8:26.
Kutoka 8:26.
Kumbuka walitamani kurudi Misri. Yaani wako kwenye kanuni za Misri mpaka saa hiyo, za ile Mungu wa Misri ndio wanatumia kwenye akili, na Mungu amekubali atembee nao kwenye kanuni zao walizochagua. Haleluya. Ila kwa heshima ya Ibrahimu na Yakobo na nani, nisipowafikisha kule nitakuwa nini? Muongo. Wacha tuende hivyo hivyo. Aha.
Kutoka
26.
8:26, maandiko yanasema, Musa akasema, haitupasi kufanya hivyo, kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu.
Aha. Hapo hawajatoka Misri. Hizi ni kesi za jangwani zilizotangulia hapo, ni za jangwani huko njiani, si ndio hivyo? Ila hapa bado wako wapi?
Misri.
Misri ndio wanajiandaa kuondoka. Sikiliza sasa.
Anasema Musa akasema, haitupasi kufanya hivyo, kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu na hayo machukizo ya Wamisri.
Musa akasema haitupasi kufanya hivyo. Hey.
Je, tutachinja sadaka ya hayo machukizo ya Wamisri mbele ya macho yao wasitupige kwa mawe?
Je. Hey. Hey, kumbe waliokuwa na utaratibu wa kanuni hiyo kabla hata wajavuka bahari, hiyo kanuni ya kupiga watu kwa mawe ilikuwa inaishi wapi? Misri. Sasa ni ya nani? Ndio maana Yesu hakuingia hapo. Musa alituamuru kunini? Asiye na dhambi awe wa kwa. Yesu akapiga break hapo. Tafadhali bwana, usije ukaniingiza kwenye shida. Usije mkaniingiza kwenye shida zenu. Shida za mababa. Mimi siko huko. Hiyo kanuni kwangu ni ngeni. Unamuelewa Yesu sasa? Mmesikia watu wa kale walivyowaambia, mmemuelewa sasa hapo. Lakini mimi nawafanyaje? Nawaambia. Hey, Yesu unajipinga. Yesu alikuwa anaona mbali hizo walikozitoa sio. Mungu wetu atusaidie sana. Haya, hiyo kanuni unaiona kwa mara ya kwanza ina reflect wapi? Misri, na iko kwa Wamisri. Sasa majamaa wametoka huko wamefika jangwani, nako wakikosewa na wenzao wanaenda kwenye kanuni za wapi? Kudraw Misri, kwenye hazina ya Misri, ndio waanze kufanyaje? Nyie amri zangu hamjaelewa. Hiyo sio wanaelewa. Suruba, suruba, suruba. Mungu akawapatia matengenezo ya afya, wasile nyama ili waje wazielewe amri kuu. Ndio lengo. Walikubali. Na nakwambia yeyote atakayeendelea kula nyama hataelewa tabia ya Mungu haitaingia. Ndio maana matukio yanasema watajitenga na nani? Na watu wa Mungu. Hata uzito mwingi ambao kwa makanisani mambo mengi hatuelewi yako wazi. Nyama zimefanyaje? Zimekamatilia uelewa.
Nyama inazuia uelewa. Na ujue unapokula nyama kwenye hali ya kujifunza tabia ya Mungu, nyama unapochinja mnyama ni kitendo cha nani hapo? Unamwakilisha.
Shetani.
Si ndio hivyo? Nyama sio mpango wa Mungu asili. Kwa hiyo unaingiza tabia ya nani mwilini? Unakomaza tabia ya nani? Ya kinyama. Si maandiko yanasema? Kwa unakomaza tabia ya shetani, wakati huo huo una bidii ya kujifunza tabia ya Mungu. Hivi tunahubiri hatujawa bado na tabia ya Mungu. Inatakiwa iingie kwenye nyama zetu itulainishe tabia ya Mungu. Sasa kama nitaendelea kuwa naingiza najifunza tabia ya Mungu, huku naingiza tena tabia za kinyama za shetani, na kula nyama, naingiza hivyo, itaumbika. Sasa tunafikiri Mungu anatuagiza vitu gani? Ni science simple sana. Unajidhulumu upendo wa Mungu wewe mwenyewe. Tutamlaumu nani watu wa Mungu? Tutamlaumu nani? Mungu ameandaa mazingira yote ya kutuokoa. Sisi nyama zimekuwa tamu kutafuna viumbe wenzetu kwenye meno. Hiyo ndio raha mezani, wewe na watoto wako. Mmeweka hapo baharini, samaki yule anaomboleza, ameacha ndugu zake wanalia. Wewe mezani huko ndio siku ya sherehe umeweka hapo. Hiyo inalenga tabia ya Mungu, kuna upendo hapo. Ha? Siku ya sikukuu swala simba anaenda kwenye ulimwengu wa binadamu kwa mfano. Anafika anamkamata mwanadamu mmoja anapeleka kwa watoto wake siku ya sikukuu kule porini kwake. Watoto wakiona hapo watafanyaje wa simba?
Wanafurahi.
Baba, si ndio hivyo? Huku kwa binadamu huku alikotolewa huyo mtu ndugu zake wanafanyaje watoto wake?
Simba.
Si ndio hiyo? Unapokula wewe samaki umemwacha kule baharini ameacha watoto wake. Wewe unachekelea hapo na watoto wake, watoto wa samaki huyo bure kule baharini wanafanyaje?
Analia.
Una tofauti gani wewe na simba?
Hakuna tofauti.
Sasa utaingia kumtetea Mungu simba mahakamani, utakenua meno mpaka umalizane na jaji. Eti wakikusukumiza tu kidogo utakuwa mpole na mnyenyekevu kama Yesu. Simba unaweza kumsukasuka akakubali, ukamvisha taji ya miiba simba atakuangalia. Kama hujachomoa hujaambia. Yesu anataka atuponye na hiyo, atutengeneze, kutukarabati kuingia kwenye kilio kikuu. Kuna kesi nzito hapo. Sisi mishikaki imeng'ang'ania kwenye meno. Tutashiba hiyo hiyo mishikaki. Walawi 24:11.
Walawi
4:11.
24:11 maandiko yanasema, kisha huyo mwana wa mwanamke wa Kiisraeli akalikufuru hilo jina na kuapiza, nao wakamleta kwa Musa. Na jina la mamaye alikuwa akiitwa Shelomithi binti wa Dibri na wa kabila ya Dani. Nao wakamtia kifungoni ili wapate kuambiwa neno litokalo kinywani pa Bwana. 13. Na Bwana akasema na Musa na kumwambia, mtoe huyo aliyeapiza nje ya marago, na wale wote waliomsikia na waweke mikono yao kichwani mwake, kisha mkutano wote na wamuue kwa kumpiga kwa mawe.
Mkatimize hiyo sheria yenu sasa, mtoe nje ya mkutano, mkatimize wapi? Mkatimize hiyo sheria. Wale waliomsikiliza wa hapa hapo na kushuhudia, mkatimize hiyo sheria yenu wapi? Wewe unasoma mpaka unaogopa hivi Mungu anaua Akani, familia yake, watoto wake, mpaka na vyote alivyo navyo, wanapiga kwa mawe chuki kwa heri. Unamwangalia Mungu unamuogopa, si ndio hiyo? Kumbe unayetakiwa kumwangalia kwenye tukio ni nani? Ni shetani na ugumu wa mioyo wa wana wa Israeli ilivyo, ili tuogope kung'ang'ania mambo ambayo Mungu anatuzuia.
Acha kabisa. Sheria za mababa. Yesu aliwahi kuambia hapa majamaa kuna sheria hizo za mababa. Yohana 8. Yohana 8 au ni Yohana 7? Haya. Kuanzia fungu la 21. Yohana 7:21, 21.
Yohana 7:21. Maandiko yanasema, Yesu akajibu akawaambia, mimi nalitenda kazi moja, nanyi nyote mnanistaajabia. 22. Musa aliwapa tohara, lakini si kwamba yatoka kwa Musa.
Musa aliwapa tohara, Lakini hizo sheria zote hizo si kwamba zinatoka kwa nani?
Kwa Musa.
Kwa Musa,
bali kwa mababa.
Zinatoka kwa nani?
Kwa mababa.
Baba zenu huko.
Nanyi siku ya Sabato anasema nanyi siku ya Sabato humtahiri mtu.
Kwa hiyo hizo sheria ya tohara na hizo zingine zimetoka kwa kina nani?
Kwa mababa.
Kwa mababa. Mapokeo na tafsiri poto. Mapokeo ndio hayo mambo ya mababa. Haya, twende Mathayo. Mathayo 19.
19.
Fungu la 7 na la 8.
19 fungu la 7 na la 8. Fungu la 7 na la 8. Anasema, wakamwambia, jinsi gani basi Musa alivyoamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha?
Kwa nini Musa sasa aliamuru kumpa mwanamke hati ya talaka na kumwacha?
8. Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu,
Akawaambia, Musa ni kwa sababu ya ugumu wa nini?
Wa mioyo yenu.
Wa mioyo yenu.
Aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu.
Aliwapa ruhusa kuacha wake zenu.
Wake zenu.
Kumbuka moyo wa mwanadamu unakuwa mgumu kwa kufanyaje? Kwa kukufuru Roho Mtakatifu. Kama Farao alivyofanya. Unapokufuru moyo Roho Mtakatifu, moyo unakuwa nini?
Mgumu.
Mgumu. Baada ya kukataa ulichoambiwa na Mungu, Mungu anapokuacha ndipo moyo unakuwa nini? Mgumu. Kwa ni kwa sababu ya kuingiliwa na shetani mioyo yenu ikawa migumu. Hiyo ndiyo ilisababisha Mungu kuwapatia ruhusa ya kutoa nini? Talaka.
Lakini tangu mwanzo haikuwa hivi.
Lakini tangu mwanzo kwenye uumbaji Mungu hakuumba muage wanawake na kuwaacha. Ilikuwaje?
9. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe, isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amwoaye yule aliyeachwa azini.
Nao niambia ninyi, hey, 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 hey. Kwa hiyo hizo zilikuwa sheria za mababa, na sheria hizo za mababa Mungu alikuwa ameziacha, lakini alikuwa ameweka kitu mbele kinaitwa matengenezo. Habari ya saizi. Kumbuka hata kafara na dhabihu Mungu hakufanyaje? Hakutaka. Aliyetaka kafara na dhabihu ni nani? Waebrania 9.
Waebrania 9.
Andiko linahusu
Anzia fungu la 8, la 9 na 10.
Waebrania 9 fungu la 8.
9. 8, 9 hadi 10.
Maandiko anasema, Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado, hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama, ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza, anasema zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabuduye. 10.
Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu.
Sheria za jinsi ya mwili tu, maana yake ni za wanadamu, yani za matakwa ya kibinadamu tu.
Naam. Vyakula na vinywaji na kutawaza na kutawaza kwingine na kutawaza kwingine kwingine zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya.
Vyakula na vinywaji na kutawaza Hizo zikaamuliwa ziwepo. Mungu aliziacha ziwe hivyo mpaka wakati ulikuwa uko mbele. Mungu ameweka mbele wakati unaitwa nini?
Wa matengenezo mapya.
Wa matengenezo mapya. Yesu alipokuja ilikuwa ni kufanya matengenezo mapya, na kufanya matengenezo ni kuondoa mafundisho yote ya shetani. Uongo kweli? Tutafanya matengenezo hapo na tuna mafundisho tena ya mashetani. Yesu akaondoa mambo ya kunywa pombe, kucheza kwenye ibada. Yesu akaondoa ndoa za mitaala, Yesu akaondoa taraka, Yesu akaondoa mengi, Yesu akaondoa. Na akawaambia nikali ninayo mengi ya kufanyaje? Ya kuambia, lakini mengine nikiyaleta sasa hivi matengenezo hamtaweza kustahimili. Roho atakapokuja atawaongoza kuwatia kwenye kweli yote yaliyobaki. Roho atakuja kumalizia. Ndio leo una vitabu vya shuhuda, roho ya unabii vinaendelea na matengenezo. Na kula nyama sio dini ambayo mimi nilianzisha, ni tamaa zenu, kazi ya shetani. Kila pando ambalo baba kupanda litang'olewa. Ni wakati wa matengenezo mapya. Wewe unataka kuangalia kwenye nyama, na nyama walianzisha kula ule upande kule wa Kaini. Yote hayo sio chanzo mimi. Chanzo mimi ukitaka kaangalie Mwanzo kule, Mwanzo 1. Habari ya saizi watu wa Mungu. Watu wa Mungu, tuko mbali, tumechelewa, tumepoteza muda, tuko kwenye hatari. Mungu hatumuelewi, amri 10 hatuelewi, kila kitu hatuelewi. Na sisi ni Waadventista wa Sabato, tunatembea kwenye mabasi, mabarabarani, tunaimba na kwaya. Sisi ndio tunajua kweli. Hivi kwa kweli hapo unaona tuna kweli yote tunaijua. Sisi tuko kwenye hatari sisi kuliko watu wengine wote. Nakwambia hivi, tukifanya mchezo tusije tukasema tunaye baba ndiye Ibrahimu. Sisi ndio wana matengenezo, sisi ni Waadventista Sabato, tumetoka association. Tusije tukatamka sentence hiyo. Watakaotoka hapa kuingia kwenye kilio kikuu na kuambia kwenye makundi yao wana matengenezo ni wachache sana. Na tuko kwenye hatari kwa sababu wainjilisti wengi ambao mnatuona sasa hivi, wengi hatutakuwemo kwenye orodha. Na wengi ambao tumekaa kanisani muda mrefu, wengi hatutakuwemo kwenye orodha. Walio na fursa ni hao wanaokuja kanisani sasa hivi. Mimi nakwambieni ukweli kabisa. Wengi tutakuwa tunasali, tulishajifungia nje, tulishakatwa. Kweli zitaongewa makanisani, hazitagusa watu, mizaa ndio itakuwa imetawala. Kwenye mambo ya muhimu na mazito, watu wanaona ni kawaida, ni vitu vyepesi tu. Mizaa itatuua. Kukaa kanisani muda mrefu kutatuangamiza. Kweli sijui tutafanyaje, lakini Mungu ametupa mlango uliofunguliwa mbele yetu. Fursa hii tusipofanya bidii itapotea nayo kama zingine ambavyo hatujazitumia.
Methali 1:29 hadi 32. Mimi ninapofunga hapa
Methali 1:29
hadi 32.
29 hadi 32, maandiko yanasema, kwa kuwa walichukia maarifa,
Kwa kuwa walichukia maarifa,
wala hawakuchagua kumcha Bwana,
wala hawakuchagua kumcha Bwana, hawakukubali mashauri yake, Wakadharau maonyo ya Mungu yote.
hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maonyo yangu yote. Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao, watashiba mashauri yao wenyewe.
Watakula matunda ya njia yao, Watashiba mashauri yao wenyewe.
Maana kurudi nyuma kwao wajinga
Kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua,
kutawaua, na kufanikiwa kwao wapumbavu
na kufanikiwa kwetu wapumbavu kutatuangamiza.
kutawaangamiza. Bali kila anisikilizaye
Lakini kila anayemsikiliza Bwana
atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya.
atakaa salama, Atatulia bila kuogopa mabaya, kwa sababu hakuna mabaya kwa nani?
Kwa Bwana.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Mungu awabariki kwa muda wenu mliotoa huu, na mimi huu watu wa Mungu ukatufaidie.
Amen.
Nikaribishe mtu akiwa na neno